Kwingineko, Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya serikali kuu na asasi zingine za serikali huku akipinga vikali uingiliaji wa ofisi na taasisi huru. Kindiki aliyanena haya wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP hapa jijini Nairobi, kama anavyotueleza Emma Mwangi.
Thank you, Your Excellency.
Akizungumzia wakati wa uzinduzi wa mpango wa mkakati wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma hapa jijini Nairobi, Naibu Rais Kithure Kindiki alirai taasisi za serikali kufanya kazi kwa ushirikiano na serikali kuu, huku akisisitiza kwamba hakuna taasisi inayoweza kufanya kazi kwa upweke.
We have three arms of government, the executive, the legislature, the judiciary, but they are arms of one government. There is one government of the Republic of Kenya with three arms, and therefore the independence of our institutions should be seen within the spirit of interconnectedness.
Kindiki vilevile alibainisha kwamba ili kutimiza malengo ya pamoja na kutekeleza majukumu yao kikamilifu, taasisi za serikali lazima zishirikiane kwa umoja ili kufikia malengo yao ya kawaida na kutimiza wajibu wao.
We can only do this if we shed off the pursuit for distinction, difference, and autonomy, and instead pursue collegial engagements and collaborative frameworks across all arms and anchors of government.
Kulingana na Kindiki, amri ya Rais namba ya pili ya mwaka wa 2023 inasisitiza umuhimu wa umoja na uwiano hasa katika sehemu za utungwaji wa sera, upangaji wa bajeti na utendaji wa mapendekezo.
President Ruto established under Executive Order number 2 of 2023 a liaison function under the office of the Deputy President, mandated not to interfere with independent offices and institutions, but to liaise with constitutional commissions, independent offices and institutions in matters that require the intervention of the national government.
Aliwapongeza ODPP kwa kujitolea kwake kwa thamani za kitaifa na misingi ya uongozi ambazo zimeelezwa vizuri katika mpango huo. Emma Mwangi, Runinga.